Vodacom, kazi ni kwako.
Okay, ni countdown ya Amplifier. Mimi naitwa Millard I, of course. Karibu sana kwenye studio za TZA. Shetta.
Thanks sana, thanks sana, thanks sana bro.
Inakuwaje?
Niko fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawa.
Yeah, kama kawa man. Kuna issue iliingia kwenye headlines kuhusu wewe na mwigizaji Rose Ndauka
Rose, kwanza Rose mimi nafahamiana naye muda mrefu. Tangia nakaa Kigogo pale. Mimi sijatoka na nini, ni rafiki yangu. Tukiachana na hiyo, tulikutana kwenye msiba wa Abdu Bonge Magomeni, siku ile ambayo watu wanaenda kuzika. Mimi nakumbuka nilikuwa na MX kwenye gari, tuko wawili. Na Rose alikuwa hana gari siku hiyo. Kwa hiyo akaniambia, Shetta, kwenye gari yako kuna nafasi, na kiroho safi kibinadamu huwezi kumwambia tuko wawili. Hali Lexus mnaweza kukaa hata watu saba. Tukamwambia kuna nafasi, tukaenda naye Morogoro. Morogoro msiba huko vijijini kidogo. Kwa hiyo ikabidi tulale town
baada ya msiba.
kabla ya msiba, kwa sababu tumeenda kama leo tumefika let's say saa mbili mbili, kesho ndo watu wanazika. Kwa hiyo ikabidi tulale town, asubuhi twende kwenye hicho kijiji, kwa sababu ni mwendo kama lisali moja. Tukawa hatukwenda kijijini siku ile kwa sababu ni tumeingia usiku, alafu kule ni mbali kidogo. Kwa hiyo tukachukua hoteli. Lakini nafikiri swala la kulala town lilikuwa ni swala ambalo linaweza yani linajulikana kwamba watu wanaweza wakalala town, kwa sababu sasa umefika usiku huwezi kuingia kule town, njia nini sio nzuri na vitu kama hivyo. Tukalala town hoteli. Sasa sijajua stories zimeanzia wapi, nani yani imekujaje, kwa sababu nilikuwa naanza kusikia story mmelala nini hoteli moja, na kweli tulilala hoteli moja, lakini vyumba tofauti, kwa sababu kila mtu kaenda kwenye msiba. Melala chumba changu, MX kalala chumba chake, Rose na watu wengine kama waliolala hoteli ile wamelala wenyewe wanapojua.
Vipi kwenye ndoa yako kwa wife?
Till now tunapoongea haiko sawa na vitu kama hivyo
Kwa hiyo sasa hivi ndoa yako iko kwenye matatizo
kidogo, kama sio sana.
kwa asilimia ngapi
Nafikiri si ni vijana sana, mimi ni mdogo. Ukipiga mahesabu ya mwaka 1990, maana sasa hivi naenda miaka 24 kama sio 25. Lakini mimi nilioa nikiwa na miaka 22. Kwa ndoa yangu na mwaka wa 3 sasa hivi. Kila na miaka miwili na kitu. Kwa hiyo kuna vitu vinakuja, let's say, kwa sababu Makala ni mdogo zaidi. Kwa hiyo vinamdisturb kwenye akili, marafiki zake, simu anazopigiwa nini. Kwa alitoka kidogo, hayuko nyumbani, kaenda kupumzika.
mpaka sasa hivi?
Ya, kaenda kupumzika. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukasmile lakini vinachekesha, kwa sababu unaona stories zimekuja uongo afu vimesababisha vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo familia nafikiri wakubwa sasa hivi wanakaa na discuss how to solve it. Lakini so far so good. Nafikiri atarudi tu, kwa sababu hata zawadi nimemnunulia zawadi arudi wife.
Hii ni mara yako ya ngapi kwa ndoa yako kufikia kwenye hatua kama hivyo?
Kuna gazeti lilitokaga kipindi Shetta atembea na mke wa mtu. Ilinizingua kidogo, lakini haikufikia kama hii. Hii imezingua sana. Imezingua sana. Kwa hiyo ifikia tu hadi wife anataka talaka.
Kwa hiyo hii ni
Kwanza hataki tena, sasa si tule mtu mtoto, si wadogo, si ni hasira unajua.
amekwambia anataka talaka.
Talaka na ni sitaki tena, mimi siwezi kukaa vitu kama hivyo.
Ameondoka muda gani home?
Wiki sasa.
Du. Kuna dalili za yeye kurudi?
Unajua hii imechukuliwa sasa ni kama jambo la watu wazima kulidiscuss na vitu kama hivyo. Kwa sababu hata hizo story hazina uhakika. Lakini watu wanamthibitishia. Kuna mtu nafikiri anamthibitishia kwamba ni kweli tumelala Morogoro hoteli moja na vitu kama hivyo. Alafu kulikuwa kuna kikofia fulani hivi cha Rose, akati namshusha Mbezi alisahau kwenye gari. Wakati huo nilifanya shopping kidogo ya vitu. Sasa wakati nafika home, dada wa kazi na Makaila wanavishusha, ikaonekana ile kofia.
Ya kulalia, ya kuvaa. Kwa hiyo nafikiri yani kuna vitu vinasababisha yani kuonekana mimi sasa ni ukweli nimefanya. So nafikiri lakini tunaweza tukaisort out kama family na vitu kama hivyo.
Okay, bado unampenda wife?
Nampenda kwa sababu ni mtu ambaye ananielewa na haniingilii kwenye kazi yangu. Na ndio sababu nafikiri ambao mimi kila siku nakuwa on top. Nampenda na nafikiri, lakini kauli yake inanitisha kidogo ya kwamba tulee tu mtoto, mimi kwanza sitaki tena na nini. Kwa sababu nimemdisrespect, anasema kwamba hiyo story yani inamzingua sana.
Hii ni kesi ya ngapi kwa yeye kuhusika sana?
Kesi unajua obviously mtu utakaa nyumbani, demo atapiga simu, Shetta tunakupenda na nini na nini. Ile vitu vilikuwa vina disturb mara kwanza, lakini sasa hivi vimepungua kidogo. I mean, havikupungua lakini kavichukulia poa, si unajua fans au wanawake wanakusumbua, anajua, lakini imekuwa too much kidogo. Iko very serious mpaka sasa nimeanza kuizoea kwa sababu imekaa wiki. Tuko katika kuisort out.
Okay.
Imezingua, trust me, imezingua sana. Nimepost jana kuna gari nimechukua, lakini zawadi kwa wife kama atarudi.
Mbona unasema kama atarudi?
Kama atarudi nitampatia zawadi yake kwa sababu nafikiri atakuwa ni mwanamke ambaye amevumilia vitu vingi, especially maneno mengi. Alafu pia Kyla pia na mama yake wasi. Unajua still bado ana cab nini, unajua eh? Kama mimi sipo anakuwa anapata tab kidogo, labda nikisafiri ndo gari anabaki nayo wife na nini. Kwa hiyo
So wife umemnunulia makeks.
Yeah, lakini sasa huwezi kuamini amesema haitaki pia vitu kama hivyo.
Du.
Katika situation nafikiri ni hasira, hakuna mtu ambaye hataki gari. So baby kama anasikia nini, gari yake iko nyumbani, arudi aanze kuiendesha na vitu kama hivyo. Alafu sio tu nani, yani sio tu kwa sababu ya ugomvi, hiyo ilikuwa plan kabla hata ugomvi, na yeye alikuwa anajua kwamba kuna gari inakuja kwa sababu yake na mtoto.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.